Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ladies and gentlemen, welcome again to Moz Public TV. Nite Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one. Leo kwenye Moz Public TV hatuboa tupoi. Cha muhimu tu ni kuwasha data, hakikisha bando lipo. Yes sir, tupo na jamaa ambaye amechukulia umaarufu kulingana na tunzo ambayo amepewa kulingana na kazi yake ambayo aliyoifanya. Leo hii tumeamua tupige naye story moja mbili tatu mpaka 10, au sio wanangu? Bro, mambo vipi?
Poa poa braz.
Fresh.
Fresh.
Mbona kinyonge sana?
Ah, si asubuhi bado naamka braz.
Au sio? Eh bana, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na swala nzima la tunzo ambalo umepokea hapa majuzi juzi kwanza, okay? First of all tunataka kujua machache kuhusiana na wewe.
Ya, machache mengi nishaongea sana.
Yes.
Ya, na naweza nikasema tu bidii na juhudi yangu ndio imetuma nichukue tunzo.
Au sio?
Kwa sababu sikukata tamaa kabisa.
Yeah.
Yeah.
Right. Eh bana, pengine wapenzi watazamaji wa Moz Public TV wangetaka kujua kwa jina kidogo, japokuwa umeshaongea sana ku the ingine TV, but I think right this haujaongea.
Ya, kwa majina mimi naitwa Gatuso Anyanga.
Yes.
Yeah.
Right. Ndo jina ambalo umepewa na wazazi ama ndo jina la kazi hilo?
Ndio jina la kazi.
Hilo.
Eh.
Kwa nini uliamua uchukue jina hilo Gatuso Anyanga?
Hilo jina nilikuja kukuta tayari liko public.
Yes.
Na ilivyokuwa public hiyo ni jina langu yenye nilikuwa natumia kipindi nacheza mpira.
Right.
Lakini ikanibidi nisiwe na mabadiliko ya jina hata kwenye kazi za sanaa huko pia nipitie jina moja tu.
Yes. Right. It means still now bado unacheza mpira ama umejikita sana kwenye industry ya comedian?
Ya, bado nacheza mpira lakini siku hizi naegamia sana upande wa comedian ndio.
Comedian. Kwanza kabisa natamani kujua ilikuwaje mpaka wewe kutoka kwenye industry ya kucheza mpira mpaka ukaenda kwenye comedian. Kitu gani ambacho kilikushawishi wewe kuingia kwenye comedian?
Ya, niwahi kushawishiwa na brother mmoja hivi anaitwa Elmika ambaye anakuwa na shoot movie zangu.
Yes.
Ndo aliyokuniambia eti kipaji ninacho.
Right.
Endapo nikijua kama na uwezo wa kufanya kazi za uigizaji.
Yes. Yes.
Nikamwambia sasa mimi nawezaje brother, mimi sivijui.
Yes.
Nacheza zangu boli tu, mambo ya sanaa siwezi.
Right. Yeah.
Eti hapana, ukifundishwa vizuri hivyo utajua. Akanielekeza baadhi.
Yes.
Nikaenda kujaribu pale kwenye kundi ya wakina Masa.
Yes.
Ya, nikajaribu akaona uwezo kweli ninao.
Yes.
Na nilivyojiona hata mimi mwenyewe uwezo ninao.
Yes.
Ikanibidi nianze fanya kazi.
Siku ile ya kwanza ulipojaribu, kitu gani ambacho kikutofautisha wewe na watu wengine ambao walikutaniwa pale?
Ya, yani kitu ambacho kinitofautisha mimi.
Yes.
Mara yangu ya kwanza mimi kufanya kazi, nilionekana kama mzoefu wa zile kazi, lakini nilikuwa sijawahi kufanya zile kazi.
Right. Right.
Lakini kila mtu alinichukulia mimi ni mzoefu wa zile kazi.
Yes.
Kwa sababu niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Mastati, alikuwaga mwigizaji tokea zamani sana, alianzaga mbele yangu.
Yes. Yes.
Ya, akawa anakuja hapa tunapiga story, akaniambia mwanangu tuanze kuigiza, nikamwambia mimi nakuigiza wapi na sitoweza.
Yes.
Kaza nipatia mashauri pale, kuigiza inakuwa hivi inakuwa hivi. Yaani nilivyoenda kwenye hiyo kundi nilikuta nakuwa mwepesi wa kuelewa ile kitu kwa sababu nilikuwa karibu na mtu mwanavijua.
Right. Eh bana, hivi ukiangalia video yako ya kwanza kushoot, kitu gani ambacho nakumbuka wewe kama wewe Gatuso Anyanga? Yes, right.
Ya, video yangu ya kwanza mimi kushuti ilikuwa ya kwanza, nilionyesha kwamba ni ya kwanza tu.
Yes. Yes.
Nilikuwa chini sana ya kiwango.
Right.
Ya.
Mpaka sasa hivi ukiona kabisa unakumbuka nini siku ile ambayo ulipokuwa na shoot video hii?
Yaani nafanya nikiona ile video, ile movie yangu ya kwanza mimi kucheza, naonaga hapo hakuna kitu.
Yes. Right.
Kifupi nilipita na dharau ile movie.
Yeah.
Baada ya mimi kuidharau pale, nikaona ya zamani acha ibaki kwa ya zamani.
Yes.
Twende na vya sasa.
Ni movie gani ambayo umeshawahi kushuti? Unahisi ndo movie yako ya kwanza bora kabisa kufanya vizuri?
Yeah, nahisi utofauti na movie yangu ya kwanza.
Yes.
Movie nyingi ambazo nimefanya na jinsi nimefanya vizuri sana.
Right.
Nimefanya vizuri sana.
Yes. Bana, tukirudi kwenye mada kuu ni kuhusiana na tunzo zilizotolewa. Yes, umeshaongea sana. Right? Kuna waigizaji wengi hapa nyumbani. Okay? Wewe unahisi ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe kuwa tofauti na wao wengine waigizaji mpaka ukaja kupewa tunzo hiyo?
Ya, utofauti ulikuwepo.
Yes.
Mimi nilikuwa na bidii sana ya kazi.
Yes.
Na nilifanya kazi yangu kwa bidii na juhudi ya kuonyesha kwa mimi napenda kazi. Kweli waigizaji ni wengi.
Yes.
Tunaweza tukawa wengi lakini hatuna bidii ya kazi.
Right.
Kuna baadhi ya makundi hawana bidii za kazi.
Right.
Na ndio maana kitu hicho ndio kimepelekea mimi kupata hiyo tunzo, kwa sababu nilikuwa na juhudi na nilikuwa na bidii, nimejituma sana kwenye kazi. Ndio.
Kwa sasa hivi upo kwenye kundi gani ama unajibeba wewe kama wewe?
Kwa sasa hivi najibeba mimi kama mimi, lakini niko chini ya usimamizi ya kundi.
Yes. Yes.
Kwenye kundi nipo, lakini huku najibeba kwanza mimi kama mimi.
Yes.
Ndio.
Right. Ni kitu gani ambacho uliona cha tofauti kwa kwenye kundi na kujibeba wewe kama wewe?
Ya, kwa sababu so unajua makazi ya makundi kundi kuna siku inakujaga inaboa.
Yes.
Na kazi za kundi unaweza ukafanya kazi kwa malengo ya kuona kesho.
Yeah, right.
Mwenzako mwanakundi akafanya kazi kwa sababu ni kufanya tu.
Right.
Sasa mimi mtu mwenye malengo ya kuona kesho inabidi nitegemee kesho itakuwaje kwangu.
Yeah.
Na ndio maana nimetoka kwenye kundi nifanye kwangu mwenyewe.
Right. Bana, kuna swala ambalo linazungumziwa sana mtaani na vijana wa vijiweni ya sasa kulingana na tunzo ambazo zilitolewa, kuwa tunzo zile zilitolewa kwa mjuano. Swala hilo unalizungumziaje?
Hapana, zile tunzo hazijatolewa kwa mjuano. Kuna vipengele ndio ukiangalia kabisa vile unaweza ukasema ni mjuano, lakini kuna vipengele vingine vimetolewa kiuhalali kabisa.
Yes.
Yeah.
Right. Kitu gani ambacho ungependa kuprove kwa mashabiki zako kuwa unataka kuwaonyesha kuwa wewe ulistahili kubeba ile tunzo ile ambayo uliyobeba wewe?
Yeah, mimi niliapprove tu kwa sababu kura zilikuwa comment kupitia mashabiki.
Yes.
Naweza nikasema nashukuru sana kwa kuwa wameona umuhimu wangu kwao. Na naweza nikasema nawashukuru sana kwa sababu wamenipigia kura nyingi sana hadi zikanipelekea mimi kuchukua ile tunzo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo naweza nikasema nashukuru sana na tuzidi kuwa na moyo kama huu.
Right.
Ndio.
Yeah. Kundi gani ambalo huwezi kufanya nao kazi kabisa wewe hapa kwetu nyumbani?
Mimi siwezi kataa kufanya kazi na kundi yoyote ile, kwa sababu hapa nyumbani tunafanya kazi ili mradi na sisi tuonekane kama vipaji tunavyo.
Yeah. Right.
So ukataa kufanya kazi na kundi ni kama unaanza kujitengenezea kiburi fulani.
Yeah, right.
Unaweza ukakataa kufanya kazi na kundi, shabiki wako alikuwa anapenda ile kundi.
Right.
Unaona, akiona exclusive unakataa kufanya nayo kazi, mwisho wa siku atakuchukia hata na wewe pia.
Right.
Yeah.
Kuna mtu yoyote ambaye alikuinspire kupenda kitu hiki ambacho unachokifanya kwa sasa hivi, ama una role model wako ambaye kwa sasa hivi unamtazama na unahitaji kuwa kama yeye?
Yeah, kuna mtu ambaye nilikuwa mtazama nilikuwa kama yeye.
Yes.
Lakini kwa sasa hivi sina kama yeye, nishakuwa zaidi yake.
Zaidi yake.
Ndio.
Alikuwa ni hapa hapa nyumbani ama?
Alikuwa ni hapa hapa.
Unaweza kumtaja?
Naweza nikamtaja.
Jina?
Jackson.
Jackson.
Ndio.
Kwa sasa hivi unajiona upo juu ya Jackson. Kipi ambacho kinakutofautisha wewe na Jackson mpaka ujione upo juu yake?
Ya, kuna zile action.
Yes.
Kwa sasa hivi na mabadiliko mengi tu ya ma-action kwenye kazi.
Yes.
Ya, kwa sababu kuna muda nilifikiaga hatua nikaanza mkopi action zake.
Yes.
Ya, akifanya hiki na mimi na copy.
Yes.
Sasa kwa sasa hivi mimi nabuni vya kwangu zaidi yake. Ndio.
Unapendaga ule muonekano wa Jackson ama huwa upendagi wewe?
Ule muonekano naupendaga.
Yes.
Kwa sababu ndio muonekano mimi natumia.
Right. Kwa nini unatumia muonekano ule?
Ule muonekano nimekuja kuona ndo kazi zinazidi kuprove, yani zinaenda mbali.
Yaani ina maana kwamba ukitumia sura yako original ama ukatumia muonekano wako original hauwezi ukatoka.
Yaani naweza nikatumia muonekano wangu mimi original.
Yes.
Na jinsi naweza nikatoka, lakini sidhani kama naweza.
Right. Au sio?
Ndio.
Neno moja tu kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa sasa hivi.
Ya, niwaambie tu wajiandae, kazi zinakuja nyingi tu.
Yes.
Na movie 4 nakuja kuachia baada ya mwezi hapo mbele.
Yes.
Nitaachia movie 4.
Au sio?
Ndio.
Bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men and asking the world wide one. Niseme asante kwa ambao umesha subscribe, like and comment, na kama bado fanya kusubscribe, like and comment, share this video for group of WhatsApp, Instagram, Telegram and other social media that you see this channel can be part for them. See you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.